Jopo la majaji wakiongozwa na Ndunguru wanaingia mahakamani saa 8 kamili na Mheshimiwa Lissu anaingia na kuteta jambo na Dr. Nshala ambaye ni wakili wake au ukipenda kumuita msaidizi, ambapo akamwambia waende kokote wanapotaka kwenda, tutakutana nao huko huko. Renatus Mkude, wakili wa serikali, anaomba radhi kwa kuchelewa, akisema walifikiri walitaka lisali moja tu kutafakari baada ya uamuzi uliotolewa hapo asubuhi wa kukataa ushahidi wa ziada wa ACP Mahamba kuhusu Oktoba 29 mwaka 2025. Upande wa Jamhuri, mkurugenzi wa mashtaka DPP amewasilisha notice of motion ya kuomba marejeo, yani revision, katika mahakama ya rufani kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha Appellate Jurisdiction Act na kanuni 65(1) ya kanuni za mahakama ya rufani. Notisi hiyo imeungwa mkono na kiapo cha Cuthbert Mbilinge, wakili wa serikali, imesainiwa leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2026 na imepokelewa kama criminal revision number 7203216 ya mwaka 2026 katika mahakama ya rufani. Sababu ni kushindwa kwa notisi yao ya kuongeza ushahidi ambapo inajulikana kama additional substance of evidence iliyokataliwa hapo asubuhi. Wanadai kesi haiwezi kuendelea hadi mahakama ya rufani itakapoamua marejeo hayo. Mheshimiwa Lissu anajibu kwa ustadi, anaomba nakala ya notisi ili aone, kwa sababu yeye anasema yuko gerezani. Anakumbuka kifungu cha 82D cha Appellate Jurisdiction Act akiruhusu marejeo au rufaa ya maamuzi yanayotatiza shauri la msingi, yani interlocutory decision. Uamuzi wa jana haumalizi kesi, hivyo hauwezi kupelekwa rufani hivyo hivyo. Anasema hili ni jaribio la kurefusha kesi ili abaki gerezani. Anaahidi, nitawafata huko huko, naenda kuwashughulikia huko huko, na kesi yao is a dead on arrival. Revision yao pia imeshakufa. Anataja UN ya uamuzi Working Group on Arbitrary Detention ambao wa magereza wanauogopa kumpa, na anadai wapewe au wasipewe. Renatus Mkude anakubali yapewe uamuzi huo wa UN, ambapo hii ni hatua ya kisheria upande wa serikali. Hii ni revision, yani marejeo chini ya Appellate Jurisdiction Act Cap 141 ambayo inaruhusu mahakama ya rufani kurekebisha makosa ya sheria au udhaifu wa uamuzi wa mahakama ya chini bila kuwa rufaa kamili. Lakini kifungu cha 82D kinazuia marejeo ya maamuzi yanayotatiza, yani interlocutory. Uamuzi wa jana wa kukataa ushahidi wa zaidi au wa ziada haumalizi kesi, hivyo revision inaweza kukataliwa moja kwa moja. Lissu ameipiga hatua kubwa kwa kutoa rekodi kwamba anafahamu hili na anadai ni abuse of process ili kurefusha kizuizi chake. Mahakama Kuu inaweza kuimarisha kesi stay of proceedings wakati revision inasikilizwa, lakini si lazima, inategemea majaji. Ikiwa watakataa stay, kesi itaendelea. Mahakama ya rufani inaweza kukataa revision haraka kwa kuwa ni interlocutory, na hii inaweza kuimarisha madai ya Lissu kuwa kesi hii ni dead on arrival. Hii inaonyesha upande wa serikali wamekwama baada ya pingamizi la hapo asubuhi. Walitaka kuongeza ushahidi wa vurugu za Oktoba 29 wakati Lissu tayari alikuwa gerezani na walishindwa. Maoni ya Lissu yale tutakutana nao huko huko au nitawafuata huko huko, hii ni ujasiri na tishio la kisheria. Anasema anafuata revision mahakamani ambapo ni mahakama ya rufaa na kuwashinda huko huko. Anatumia neno dead on arrival kwa kesi na revision inaonyesha anafikiri ushahidi wa serikali ni dhaifu sana. Anataja UN uamuzi ambao umefanyika Februari 23 mwaka 2026, Working Group iliamua kizuizi chake ni arbitrary na kumtaka aachiliwe na fidia apewe. Magereza wanaogopa kumpa nakala. Hii inaonyesha shinikizo la kimataifa linaongezeka. Hii inaweza kuwa jaribio la kudelay kesi hadi uchaguzi au shinikizo la kimataifa lipungue. UN na mashirika ya haki za binadamu wanaangalia ikiwa revision itakataliwa inaweza kuimarisha madai ya political persecution. Lissu anajitetea mwenyewe na anawafundisha somo mawakili wa serikali. Cross examination zake zimekuwa za moto na inawafanya kesi iwe na series inayovutia umma. Leo ni pigo jingine kwa upande wa serikali. Walichelewa asubuhi, wakaja na revision badala ya kuendelea na mashahidi. Hii inaonekana kama tactics za kuahirisha kesi ili kuepuka hasara zaidi baada ya kupoteza pingamizi la ushahidi. Lissu amewapiga hatua kubwa, ameweka rekodi kwamba revision haiwezi kuwa sheria.
Na ameahidi atawafuata mahakamani huko mahakama ya rufaa. Hii inaonyesha yeye ni master wa sheria na anafanya kesi iwe kama chess game anayoshinda. Kesi hii sio tu ya uhaini, ni testi ya uhuru wa mahakama na haki za kisiasa Tanzania. Ikiendelea hivyo, inaweza kuahirishwa tena au kudrop charges kimya kimya ili kuepuka aibu. Lissu anaendelea kuwa strong, anatumia kila fursa kuonesha udhaifu wa upande wa mashtaka na kuimarisha madai ya UN kuwa hii ni arbitrary detention. Majaji watatoa uamuzi wa stay au la, subiri update. Kama revision itakataliwa haraka, Lissu atarudi na cross examination kali zaidi. Hii ni historia inayotengenezwa na Lissu anaonekana kushinda kiakili na kisheria. Haki itapatikana au sivyo. Kivyovyote vile, Lissu anatumia njia yake kuonesha kwamba yeye ni mwamba wa sheria. Waende rufaani wasiende rufaani, yeye atawafuata huko huko na atadili nao ipasavyo. Haijalishi watatumia mbinu gani, hawaepuki hii michezo. Anachomaanisha kwamba hapa kesi ishaisha na hamna ushahidi wowote utakaomfanya yeye aendelee kukamatwa. Kwa hiyo wanachokifanya wakili wa serikali ni kufanya kesi iwe ndefu na kumfanya aendelee kukaa gerezani pasipokuwa na sababu yoyote. Wala kuwa nawaomba kama wanaenda huko waende pia, atawafuata huko huko, na kama wataleta topic ya tarehe 29 Oktoba mwaka jana ataingia nayo vizuri, na aliwaambia kabisa mapema kama wanataka ayafunue ya huko yuko tayari, ila je, wao wako tayari kukutana na changamoto kama hizo watakazozisema? Majaji walilikataa hilo jana, na pia uamuzi wa leo asubuhi kuhusu notice waliokuwa wameipeleka mawakili mahakamani wameipinga, na hiyo ndio imesababisha vurugu mai lote hili. Na hii imetokea tena baada ya mawakili kukaa muda mrefu wakijadiliana kuhusiana na